Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuwalaumu wa Tanzania kwa kuposti video ya Humphrey Polepole kwa akiwa anadai kwamba sasa hivi viongozi wanapeana madaraka. Utakuta kwenye system huyu ni mtoto wa kiongozi fulani, huyu ni mke wa kiongozi fulani, huyu ni mjomba wa kiongozi fulani, huyu ni mume wa kiongozi fulani, huyu ni mjukuu wa kiongozi fulani, hivyo wanapeana madaraka. Sasa Mange Kimambi akaja akasema bunge la kifamilia linatengenezwa, bunge ambalo litaruhusu vitu vya ajabu kufanyika na hakuna atakayejua. Anasema maskini ambao ndio wanatakiwa kujua vitu vinavyoendelea wako bize kununua bando kufuatilia kiki za Diamond na King'ang'a kuwashabikia upuzi wao, au waweke mabando wakajae kwenye komenti za Nandy wamtetee kwenye issue za copyright. Nandy ambaye mwezi huu unaoanza atakuwa kwenye majukwaa akifanyia CCM campaign ili fans wake waende kwenye mikutano wakafanye nyomi kubwa, nyomi ambalo CCM watatumia kuiba uchaguzi kwa kusema ona wananchi wanatukubali. Yani ndo hivyo, wenye nguvu wanaungana kuwanyonya wanyonge. Yani wenye nguvu wako focused kuhakikisha kwamba wanaendelea kushikilia nchi, ila wanyonge wenyewe hawataki kushikamana, kila mtu anashika lake, hawana focus. Wenye nguvu wanawatoa kwenye focus kwa raha zao. Upuuzi kidogo tu wa wasanii ukipostiwa, hao akili za kupambania reforms zinawatoka, wanapeleka attention yote kwenye ushenzi usiokuwa na manufaa yoyote kwenye maisha yao. Nchi inateketea kwa wale ambao ndio wanatumia, kwamba nchi inateketea kwa wale ambao ndio wanaumia, wako bize na upumbavu wa wasanii. Sasa hivi wameletewa distraction ya mpira na wenyewe hao akili zimejaa kwenye mpira. Jamani wa Tanzania. Baada ya kuwa amesema hivyo, maoni ya watu kiukweli ni mengi. Huyu akaja akasema kwamba eti nao ni mamasta wa kiki, sema Diamond kasapoti msanii kama kazi, ila hakutaka kabisa kuhusika na upande wowote kwa sasa, yuko busy na kazi zake. Karuhusu vyombo vyake vya habari kurusha hata habari za Chadema, na hisi anaunga mkono harakati. Mange Kimambi akaja akasema kwamba ndo hivi wanyonge, kwamba ndo hivi wanyonge akili zao visoda, mnachezewa akili na wenye nguvu. Kampeni zikianza, Diamond Platnumz atakuwa kwenye majukwaa anakata viuno ili ajazie CCM watu. Huyu akaja akasema wewe kweli ni kilaza. Yani unahisi Diamond anaunga harakati kweli? Huyu akasema pia kwamba wanaogopa kucheka usini block. Huyu akasema kwamba dada sasa hivi hata akikata viuno hatuendi, anasema tushajua mbinu zao. Kwa sababu kwamba kipenzi, hata mimi naogopa jamani, ila hapana, msinitukane jamani, mimi ni Mtanzania. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, huyu inaonekana anampenda Diamond kuliko familia yake, ndio maana anajaribu kumkingia kifua eti kwamba anaunga harakati. Ushabiki mandazi wa kipuuzi kabisa. Yaani jitu linapambana kuuza mayai, kutembeza, linashabikia lisanii ambalo mwenzie buku hakumbuki alishika lini mkononi mwake. Inatia hasira sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Polepole ana mengi sana ya kuongea, ni basi tu anaenda polepole kama jina lake. Huyu akaja akasema kwamba bunge la familia litatuua, tuamke ndugu zangu. Huyu akaja akasema mimi naamini kujua ukweli huu na mwingine mwingi ujao ndio mwanzo wa ushindi. Mwaka huu watauchelewesha tu ushindi, ila lazima upatikane. Huyu akaja akasema pia kwamba ukweli usemwe hata kama ni mchungu, meza hivyo hivyo, kisha mabadiliko yafuate. Yakasema pia kwamba tunawatoa madarakani hawa watu na familia zao, hii vita tutashinda tu, hawataamini. Huyu akaja akasema kwamba na ndio maana nguo zao nyingi kipindi hiki ni kijani. Huyu akaja akasema pia kwamba nukuu ya Lema akiwa bungeni aliwahi kusema, leo nyinyi mmekaa kimya kwa sababu ni Chadema ndio wanaosumbuliwa. I promise you guys, mkitumaliza sisi Chadema mkabakia ninyi wenyewe, mtaanza kupigana wenyewe. Mheshimiwa Godbless Lema. So huyu hapa amenukuu kila ambacho aliwahi kukisema Lema kwamba CCM alikaa kimya kwa sababu ni Chadema ndo alikuwa anashambuliwa. Akasema kwamba mkitumaliza Chadema mkabaki nyinyi wenyewe humu bungeni bado mtaanza kushambuliana wenyewe kwa wenyewe. Polepole kama kweli anatetea hii nchi na sio udini na ulafi wa madaraka, basi atueleze zile hela alizosemaga CAG kuwa zimepotea na hazijulikani zilipo tena kwenye ofisi ya rais kipindi ambacho yeye alikuwa ni mwenezi wa chama, ziliendaga wapi? Udini, ukabila na urafi wa madaraka utaiangamiza nchi, tuzinduke. Sisi wa Tanzania nadhani hata tuki akaza kwambia kweli wawe hata na soni, wawe na aibu machoni. Huyu akaja akasema pia kwamba tuko busy sasa hivi kukamata wafanyabiashara na wajasiriamali kisa madeni ya zamani. Okay, anasema kwamba TRA wako busy sasa hivi kukamata wafanyabiashara na wajasiriamali kisa madeni ya zamani. Mtu hata madeni ya kodi usizoelewa unashindwa kulipa jinsi wanavo tunyonya, halafu hawajali wala nini. Okay. Yakasa kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki Afrika, Mungu bariki dunia.
Ukipuuzwa ukweli una tabia na ukipuuzwa ukweli una tabia ya kujilipiza kisasi. Leo kinachoendelea kwenye uchaguzi wa chama huku chini, ambako nisingependa mimi kuzungumza, ni kudhihirisha namna gani chama kimedhoofika kwenye kusimamia misingi, nidhamu ya wanachama, maadili, rushwa na mambo kama hayo. Leo hii unajua ni haki kila mtu kugombea, lakini kwenye chama ambacho tuna kamkate kadogo ka fursa za uongozi, haipendezi. Unatazama kwenye mchakato wa ubunge ni watu wa familia za viongozi. Huyu sijui ndugu wa rais, huyu ndugu wa rais, huyu ndugu wa, anasemekana huyu wa rais wa Zanzibar, haya huyu rais wa Muungano, huyu mke wa waziri, huyu mke wa rais mstaafu, huyu mtoto wa rais mstaafu, huyu he. Jamani, hii nchi sio ya kifalme. Muwe na soni. Tuna watu wengi. We babako rais, muwe na soni, inaitwa soni.
So ndo hivyo.